We Gidi, hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake ati kwa sababu sikulangi.
Niambie.
Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Lakini wadi
Si ni sawa tu, uliamua tu hivyo.
Hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi.
Ona Gidi, na kwa nini kwa nini hakuona Gidi?
Acha nikuambie wewe ni mwanaume.
Kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu?
Kwa nini tu rafiki huyu wa Nancy?
Kwa
Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo.
Sasa Gidi, kama uko pande yake nikate simu, si ndio?
Ah ah.
Ah, shortly nikate simu. Cause nothing you are helping me.
No, no, it's not no.
Yeah, nikate simu, nikate simu na ishe hivyo.
No, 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 no.
Cause hiyo si kusaidiana.
No, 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 no.
Nimepiga simu tusaidiane ndugu.
No, no, no. Anthony.
Hello?
Yes.
Hey, Wanjala.
Yeah.
Habari gani ndugu yangu?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes. Yes.
Kuna SMS ambayo tumepokea hapa Radio Jambo.
Yes.
Kuna huyu mwanadada anaitwa Juliet.
Yeah.
Yeah, amesema angependa kukuomba msamaha ikiwa alikukosea na muone kama mnaweza rudiana.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hii ni patanisho. Umewahi kusikiza patanisho?
Nimewahi sikia patanisho.
Hakuna mluyha hajaisikia patanisho. Kwa hivyo